Mwambie jirani yako KIBALI. Ninapoongea habari ya KIBALI, ninamaanisha ni ule uwezo ambao Mungu anakupatia ili ukusaidie katika mambo yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kufanya kazi nzuri, unahitaji KIBALI. Ili uwe mtumishi mzuri, unahitaji KIBALI. Ili uwe mfanyabiashara mzuri, unahitaji KIBALI. Na hicho KIBALI unahitaji mbele za Mungu, lakini pia unahitaji hicho KIBALI mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anatumia watu kuweza kukufikisha sehemu. Kuna mahali huwezi kufika usipokuwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata usome vizuri namna gani, kama usipokutana na mtu ambaye atakwambia aidha fanya biashara ama fanya kazi, bado elimu yako itakuwa haina kazi. Manake hata kama wewe ni umesoma vizuri na unasema mimi sitaki kuajiriwa, unahitaji mtu ambaye atakusaidia ama atakusapoti kwenye kile unachokifanya. Kuna mtu hajanielewa hapo. Nasema mtu yeyote anahitaji mtu ndipo afanikiwe. Lakini kwenye huko kuhitaji mtu inahitaji KIBALI ambacho kitakufanya uweze kukubalika na huyo mtu, ili huyo mtu afanyike kuwa baraka kwako, ama huyo mtu aweze kukupush wewe kwenda kufanya kile ambacho unatamani kukifanya. Haleluya. Ni mwalimu mzuri, unahitaji KIBALI kwa wanafunzi. Wewe ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu, unahitaji KIBALI mbele za Mungu, lakini pia unahitaji KIBALI mbele za watu, ili ya kwamba Mungu aweze kukupa vitu, lakini pia baada ya Mungu kukupa vitu na upate KIBALI cha kuwapa watu kile ambacho Mungu amekupa. Lakini kama hauna KIBALI, maisha yako yanaweza kuwa ya mateso. Kama hauna KIBALI, unaweza kuwa unalia usiku na mchana, lakini shida sio kwamba haustahili kufanikiwa, ni kitu kimoja tu ambacho umekimisi, nacho ni KIBALI. Bwana Yesu asifiwe. KIBALI ni uwezo ambao Mungu anauachilia kwako ili ya kwamba uweze kukusaidia kwenye mambo yako. Kufanya kitu chochote unahitaji KIBALI. Lakini ili Mungu aweze kuachilia KIBALI kwako, inategemea mahusiano yako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aachilie KIBALI kwako inategemea mahusiano yako wewe na Mungu, ndipo Mungu aweze kuachilia KIBALI kwako. Lakini tukisema neema, unaweza kuona neema kwa sababu sisi tulivyo tumekombolewa kwa neema. Neema ni kipawa ambacho Mungu anakiachilia kwa mwanadamu ili kiweze kumsaidia katika mambo yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini KIBALI ni kile ambacho Mungu anakiachilia kwako baada ya wewe kuwa na mahusiano mazuri na yeye. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Mathayo 4:4, Yesu wakati alikuwa kwenye maombi ya kufunga siku 40, Biblia inasema alipandishwa nyikani, na alipokuwa kule nyikani, Ibilisi alienda kumjaribu. Na jaribu la kwanza alimwambia kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, geuza haya mawe yawe mkate. Lakini kile Yesu alimjibu, alimwambia kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Bali katika kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Wakati ambapo anasema kinywa cha Mungu, mimi na wewe ni wanadamu, tumeumbwa na Mungu lakini katika kuumbwa kwetu na Mungu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Manake kumbe hivi nilivyo ndivyo ambavyo Mungu yupo. Haleluya. Manake ili niishi sitahitaji chakula tu, bali nahitaji neno. Nahitaji neno kutoka kwa mtumishi wa Mungu, lakini pia nahitaji neno kutoka katika kinywa changu ili ya kwamba niweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa tu taratibu. Na wakati ambapo unahitaji neno, lazima lile neno liwe na KIBALI. Amen. Ili neno unalolitamka liweze kuvaa mwili, ama liweze kukufanya ufanikiwe, ama liweze kumbadilisha mtu kutoka katika hali moja kwenda hali nyingine, inahitaji KIBALI. Na ndipo Daudi akasema katika Zaburi ya 19:14, naomba mtu anisomee pale Zaburi 19:14, ya kwamba Maneno yangu na mawazo ya moyo wangu yawe na KIBALI mbele za Bwana, kwa maana wewe ni ngome yangu na nguvu yangu. Soma pale.
Amen. Ninasoma kwa jina la Yesu.
Yes.
Kitabu cha Zaburi sura ya 19 mstari wa 14.
Yeah.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate KIBALI mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ili maneno yako na mawazo ya moyo wako yalete matokeo mazuri ama yalete matokeo chanya, lazima yawe na KIBALI mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vile uonavyo nafsini mwako, manake vile unavyojifikiria ndivyo ulivyo. Vile unavyojifikiria, vile unavyojiwazia ndivyo ulivyo. Amen. Lakini pia kile utakachokitamka kwa kinywa chako, ikiwa tu kina KIBALI, lazima kiwe na mafanikio. Lakini pia ili uweze kufanikiwa, lazima yale unayoyawaza moyoni mwako. Kwa mfano, nataka kuwa tajiri, nataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, natamani kuwa mtumishi mkubwa, natamani kuwa na ndoa ya amani, natamani kuwa na watoto wazuri. Lazima kwanza kile unachokiwaza, lakini kile unachokinena kiwe na KIBALI mbele za Mungu. Na wakati ambapo kitakuwa na KIBALI mbele za Mungu, ndipo kitakutendekea.